Mtazamaji wa TRC Reli TV, hiki ndicho kinachoendelea huko kwenye kambi za Soga na Ngerengere mkoani Pwani na Morogoro. Ni ujenzi wa reli ya kisasa ambapo kwa mujibu wa serikali wataalamu hao wamefikia 6% ya ujenzi huo.
Kama mnavyoona toka tulikoanzia kule, kazi inaendelea. Kazi kubwa sasa hivi ni kukata maeneo, kujaza, halafu kuweka sawa kwa ajili ya kuja kutandika reli.
Ujenzi huu unatarajiwa kupita katika baadhi ya maeneo ambayo biashara mbalimbali zimeshamiri na watu kujenga makazi yao ya kudumu. Mfano, katika eneo hili la Ukonga Banana hadi Pugu ni zaidi ya nyumba 1000 zitabomolewa kupisha mradi huo. Ingawa zilikuwepo taarifa za kupotosha kuwa wananchi wa maeneo hayo hawakupewa taarifa kuhusu uwekaji wa alama za kutakiwa kuondoka, Alhaji Halid Ruvu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sabasaba Ukonga Madafu, ambaye anakanusha uvumi huo huku akithibitisha kuwepo kwa kikao baina ya uongozi wa RAHCO, serikali ya mtaa na wananchi hao wapatao 67.
Sasa hii hapa ilikuwa tarehe 8, ngoja niangalie vizuri. Tarehe 8 hii hapa, tarehe 8 mwezi gani huo? Mwezi wa 10 na idadi yote hii hawa tarehe 8 mwezi wa 12 tulifanya kikao hapa. Baada ya mimi kwenda kuwaeleza wananchi kwa jamani, kesho tuna kikao chetu, wakaja hapa kwenye ofisi na wakasaini. Unaona kila mmoja hapa na mwandiko wake hapa na saini. Na wakati huo mpaka sasa hivi unakuta karatasi hii kama imeharibika. Siku hiyo ilikuwa kidogo kuna manyunyu manyunyu. Ndio hali hii ikatokea karatasi kuona kama vile imeharibika.
TRC Reli TV haikuishia hapo, ikahoji baadhi ya wananchi, je, ni kweli hawakushirikishwa? Ambao nao wamekanusha uvumi huo, huku wengine wakipongeza ujio wa treni hiyo ya umeme.
Taarifa ya kupita kwa treni ya mwendokasi, hizo taarifa kwanza tumezipata kupitia vyombo vya habari, lakini pia serikali za mtaa zilipita mitaani na kutoa taarifa kwamba kuna mkutano wa wananchi kwa ajili ya kujulishwa swala la upitishaji wa treni ya umeme kwa ajili ya mwendokasi.
Si mradi tunaukubali, hizo alama zimewekwa. Masikitiko labda ni kwenye malipo tu, wakilipwa vidogo watasikitika, lakini wakilipwa haki yao sahihi, mtu atasikitika nini?
Taarifa tunazo siku nyingi za kuhama hapa na tumekubali, tumelizika na haya yote yani. Ya, kwa haina tabu, tunapenda maendeleo kwenye mji wetu.
Hata hivyo, afisa uhusiano kutoka kampuni hodhi ya rasilimali za reli nchini, Catherine Moshi, amesema zoezi la kuanza ulipaji lipo katika hatua za mwisho, hivyo wananchi wasiwe na wasi.
Kama ilivyo kawaida miradi mingine, taratibu za malipo kuna prosesi zake za taratibu ya malipo. Sisi RAHCO tukiwa wasimamizi wa mradi huu tumeajiri Ardhi University wasimamie zoezi zima la utoaji wa ardhi. Na chuo cha ardhi kilipita kikafanya evaluation, kikachukua, kikatoa na hizo namba za watu. Kwa hiyo kuna na amesha submit first draft report ya kusema kwamba ni gharama gani inatakiwa kulipwa. Baada ya first draft report watatakiwa pia wasubmit second draft report, alafu pia tupeleke kwa mthamini mkuu wa serikali ili aweze kutoa hayo malipo. Kwa hiyo zoezi zima la ulipaji, zoezi zima la utoaji ardhi lina hatua zake, na hizo hatua zinafuata. Ndio maana unaona kwamba kuna namba zimetolewa ili watu watalipwa kutokana na namba zao.
Bomoa bomoa hiyo imezihusu taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali, dini na nyumba za wananchi, huku afisa uhusiano huyo akisema ikiwa utaona nyumba yako imeandikwa SGR kwa maana ya Standard Gauge Rail, maana yake utapaswa kulipwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za serikali, na kama ikiandikwa bomoa au ondoa au alama ya X basi hautalipwa. Mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo nashuhudia nyuma yangu ni jengo ambalo nalo litabomolewa kupisha ujenzi wa reli ya kisasa ya treni ya umeme, yani standard gauge, ili wananchi wa maeneo haya waweze kunufaika na usafiri wakati wa kusafirisha bidhaa na kuingiza bidhaa kutoka ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa Ukonga Madafu jijini Dar es Salaam, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.